Angalia hapa nikiwa Somanga. Nimenunua na samaki wangu narudi, nasikia mtani amepangwa klabu bingwa bana anafika. Anacheza na Maji Maji kutoka Songea.
Nani huyo? Nani huyo Kisugu?
Mtani wangu nyuma mwiko.
Unaongea na nani hapo?
Nakusikia mama watoto, nakwambia niko Somanga hapa, nilikuwa naangalia draw ya klabu bingwa tayari imeshapangwa, Yanga anacheza na Maji Maji ya Songea nyuma mwiko.
Maji maji unaongea, kuna nani unaongea naye kwani?
Sasa Kisugu unaongea na nani?
Na mama watoto nakwambia Yanga amepangwa na Maji Maji. Klabu bingwa barani Afrika, Yanga na Maji Maji.
Robo finali.
Robo finali amepangwa.
Draw Katari hiyo.
Yanga na Maji Maji nyuma mwiko na Maji Maji, klabu bingwa.
Unampelekea samaki sasa.
Nakuletea samaki matoto nimeangalia hapa bwana. Waambie watani wajipange tu.
Draw ilikuwa wapi?
Hatari au wapi?
Ndio ilikuwa Katari huko.
Mbona hatujaona mwakilishi wao?
Kumbe hata umeangalia?
Kisha kidogo.
Yes. Yes, kumbe nawe umeangalia. Yanga na Maji Maji ya Songea. Klabu bingwa robo finali hiyo. Wanapambana wamba kutoka kwenda nusu finali.
Yes, bwana, ile siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu hayawi hayawi yamekuwa, wanasema Wazaramo kidile mwali kivika, usiku wa deni hauchelewi kukucha. Sisi tumetoka moja kwa moja Ruangwa Lindi, lakini hapa ni Somanga, na tukiwa katika safari yetu tukabidi tusimame tufuatilie draw inayoendelea ya wale wanaoshiriki michuano ya CAF Confederation pamoja na CAF Champions League. Lakini sisi kwa sababu wanasema mcheza kwa utuzwa, leo tumeanza na Simba Sports Club kwa sababu ndio wana lunyasi ambao wanapambana wenyewe katika michuano ya kimataifa. Hakuna yoyote ambaye anazungumzwa sasa hivi, ni Simba pekee Afrika Mashariki na Kati. Na hapa niko na mwamba kabisa, Kisugu, mtaalamu wa kuchana mawimbi. Bwana, mambo vipi?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Uko vizuri?
Yes, tuko vizuri, tuko.
Mbona umefurahi?
Lazima nimefurahi. Kwanza nimekuwa hapa Somanga, naandika historia kwa mara ya kwanza nikiwa Somanga. Pia nashuhudia upangaji wa makundi wa CAF Champions League na pamoja na shirikisho barani Afrika. Robo finali, kimsingi kwamba nimekuwa na furaha sana kuona namna ambavyo tumekaa hapa tukitoka zetu Ruangwa, lakini kwa pamoja yetu tumeshuhudia jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba tumekuwa mashuhuda, timu yetu tumewekwa katika mechi na Al Masry kutoka Misri.
Mmepangwa na Al Masry na wengi walikuwa wanamtamani sana Al Masry, na kumbuka kwenye kundi lenu ilikuwa kuna uhakika na pengine ingekuwa ni Stellenbosch wale wa Afrika Kusini, AS Mimosas pamoja na Al Masry. Kwa nini mmemfurahia Al Masry?
Kwa sababu lazima tufurahi, kwa sababu sasa hivi ukizungumza katika haya mashindano timu zilizobaki zilikuwa timu 8 tu katika bara la Afrika. Na Waswahili wanasema siku zote tunapenda msemo wa Kizaramo kutumia, nasema mchagua jembe sio mkulima. Hatua tuliofikia huwezi kuchagua kwamba nikutana na nani. Kwa hiyo lazima utakutana naye, ufurahi, ujipange, kuna namna ambavyo unakwenda kupambana ili kuona namna ambavyo malengo ya timu yanakwenda kutimia. Moja katika timu bora lazima niseme Al Masry ni timu bora kwa sababu ukiangalia katika rekodi ya CAF, nafikiri wako wa 21, lakini sisi Simba tuko wa 6 kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo ukiangalia hizi rekodi, ukiangalia kwenye makaratasi utatuona namna ambavyo Simba ni majanti. Lakini tunaingia katika mashindano haya, hatuwezi mentality zetu kusema kwamba tunaingia kama majanti. Tunaingia kama mashindano, tunahitaji kwenda kushindana. Kwa sababu haya mashindano hatua tuliofika ni knockout. Maana yake kwa unapoingia ukigongwa biashara imefanyaje? Imekwisha. Lakini sisi kama Simba, mimi naamini kwamba mashindano haya mwalimu aliyajua tu ambayo tumefikia na aliona kabisa kwamba tumebakiwa na timu 8 kwa maana ya 7 wapinzani wetu. Kwa hiyo alijua katika hizi lazima tukutane na mtu yoyote ambaye yupo. Kimsingi ni kujipanga kuweza kupambana, inshallah malengo ya timu yatakwenda kutimia.
Al Masry wako katika nafasi ya 4 kwenye msimamo, wamecheza mechi 14 wakiwa na points 22, na Simba yuko nafasi ya pili akiwa na mchezo mmoja mkononi, anampumulia Yanga Afrika. Unadhani uwezo wa Al Masry namna ambavyo wanacheza kwa sasa, ukilinganisha kwenye mzani na Simba, kuna nafasi ya Simba kuwaona katika hatua ya nusu fainali msimu huu pengine?
Kimsingi kubwa ni kujipanga tu. Mimi na kumbukumbu yangu kama itakuwa imekaa vizuri, mara ya mwisho Al Masry alitoa katika mashindano nafikiri kwa klabu bingwa barani Afrika. Tulikuja kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa tukatoka suluhu ya 2-2. Tukaenda kwao kule tukapata suluhu bila kufungana. Kama nitakuwa na kumbukumbu vizuri. Ilikuwa bila kufungana kule. Wakati huo tuna striker wetu anaitwa Mavugo. Kocha wetu alikuwa yule yule Mfaransa nafikiri sio alikuwa anaitwa Shante sio nani, nimemsahau kidogo.
Pierre Lechantre.
Shante. Kwa hiyo tuna uzoefu kwanza kucheza na Al Masry. Lakini pili ukiangalia historia katika timu ya Afrika Mashariki na Kati yenye historia kubwa kucheza na Waarabu ni sisi. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Misri sisi kama nyumbani. Kimsingi ni kuweza kujipanga. Mimi naamini kwamba tuna technical bench iliyokuwa bora.
Tuna timu iliyokuwa nzuri na kila mmoja anajua malengo ya Simba mwaka huu katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, Simba kwenda kucheza fainali au kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Kabisa.
Ili malengo yetu yaweze kutimia, maana yake lazima bado tusimame katika slogan ya Simba nguvu moja, lazima tusimame katika ubaya ubwela. Naamini tukienda katika nguvu zetu inawezekana.
Sawa, na tumeona Simba msimu huu wanatengeneza kikosi na wanafanikiwa, ndio wameongoza kundi, ndio maana wataenda kuanzia ugenini. Kuanzia ugenini kuna faida gani kwenye mechi hii kule nchini Misri? Mara baada ya hapo mnamaliza shughuli katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam.
Kwetu ina faraha nasema kwamba ina nani nzuri sana, inatupa kitu kizuri sana kwa sababu unapokwenda ugenini unakwenda na hesabu zako. Kwa sababu siku zote lazima tukubali kwamba mashindano ya shirikisho haya siku zote mtu anajidaia nyumbani kwake. Kwa hiyo hesabu nzuri, ukienda kwa kule unapiga hesabu. Naenda kufanya nini? Naenda kwenda kusuruhu na kwenda kutafuta ushindi, au ikatokea bahati mbaya ya kuruhusu kwamba kufungwa basi nisifungwe magoli mengi. Baadaye unakuja kuchanga vizuri karata yako nyumbani, unakwenda. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba tusiwe na wasiwasi. Simba mimi naiona nusu finali ya shirikisho barani Afrika.
Pale kwenye draw, endapo Simba atafuzu hatua nusu finali, huenda akakutana na Zamalek. Mna rekodi pia na Zamalek. Awamu hii ni kama vile Simba, kama kuna namna fulani hivi Simba anakutana na mwaka wa neema, kama sio neema basi ni mwaka ambao anaweza kukutana na kipindi fulani ambacho ni cha kuonyesha umwamba kwamba anaweza akasukumana na Waarabu.
Niseme hiyo itakuwa ni vita. Itakuwa ni vita alqisasu haq wa salamu wanasema. Kwa sababu nikikumbuka Zamalek, mmoja katika watu ambao waliondoa Zamalek katika ramani ya soka katika bara la Afrika ni sisi Simba. Mechi ya mwisho tulikwenda kuwapigia pale kwao wakiwa na sifa kati ya kuu tatu au nne. Kwanza ndio alikuwa klabu bora katika bara la Afrika namba 1. Pili ndio alikuwa bingwa wa Misri. Sio mnaona vizuri? Lakini tatu nafikiri kama tutakaa vizuri wakati huo ndio alikuwa bingwa wa Afrika CAF Champions League. Tunakwenda kumpiga nyumbani kwao. Wakati huo golini tuna Juma Kaseja, fullback tuna Swedi Swedi, fullback tuna Ramadhani Waso, unakumbuka hiyo? Hapa fullback 4 na mkumbuka kuna Bosworth Pawasa, hapa tuna Amri Saidi Stam. Simba wakati huo iko vizuri. Kwa hiyo ile kitu mimi nafikiri kichwani kwao pale mbele tulikuwa na Emmanuel Gabriel, tulikuwa na Keimali Haya, tulikuwa na Asman nakumbuka Machupa, tulikuwa na Ulimboka Mwakingwe.
Ile pale mbele kina nani pale?
Simba tulikuwa vizuri. Tuko sawa sawa.
Joseph Kaniki Golota.
Joseph Kaniki Gorota. Kwa hiyo ikatokea bahati nzuri tukaenda kukutana na Zamalek ya Misri. Mimi naweza kusema hiyo ndio dabi ya Afrika.
Ndio?
Itakuwa ni dabi ya Afrika.
Macho yote na masikio.
Yatahamia Misri kati ya Simba na Zamalek ya Misri.
Yaani sio finali, ni nusu finali hiyo.
Yaani hiyo nusu finali, na inawezekana kwamba hao wawili wakaenda kukutana katika nusu finali, basi mmoja ndio anakuwa bingwa wa shirikisho barani Afrika.
Bana, leo macho ya Watanzania na Waafrika na dunia, FIFA kule, rais wa FIFA Gianni Infantino alikuwa anafuatilia draw hii. Lakini watani wako hawapo kabisa huku. Wanapambana na Singida Black Stars. Una neno la kuwahurumia au una neno la kuwaambia ili wajipange msimu ujao?
Akubwa niwaambie tu wa mashindano wakubwa. Na wenye kustahili kushiriki mashindano ni wakubwa. Kwa hiyo wameona dunia Afrika imesimama, tunaangalia wakubwa namna ambavyo draw ile inavyopangwa. Wao wamo, kwani wamo?
Hawamo.
Basi waendelee tu kama alivyosema msemaji. Wakifika International Airport pale wapande ndege kwenda Mbeya, waende Arusha, waende wapi kule, tuache sisi. Na tumwambie tu mama yetu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asiwe na wasiwasi. Tanzania katika mambo ya michezo iko salama. Sisi Simba Sports ndio mabingwa na majanti katika ukanda wote wa Afrika Mashariki, tunakwenda kuwakilisha. Kwa hiyo zamana tuliopewa na Afrika Mashariki na Kati tunaijua. Tunakwenda kuipambania Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini tunakwenda kuisimamia Afrika Mashariki na ya Kati. Mimi naamini kwa uwezo wa Simba mwaka huu tutakwenda kufanya mambo makubwa.
Kwa mama anaweza akawapa ndege sasa. Maana mlikuwa mnaitaka ndege nyinyi.
Yes. Ndege ipo na mama atatoa, haina shida.
Mlikuwa mnaitaka ndege. Kwa hiyo unawaambia Yanga wakacheza na Black Stars.
Yanga wao watulie, kama kesho kutwa tunacheza na Mashujaa waendelee. Lakini kwa sasa hivi tunaambia wao wamo.
Inawauma ama?
Lazima waumie, na ndio maana sasa hivi wanatafuta vichaka vya kujificha.
Vichaka gani?
Na wataendelea kujificha sana. Na tunasikia sana miruzi inapigwa. Sisi hatutaki kusikia miruzi, sisi tunahitaji kusikia kelele. Kwa hiyo tunapiga nyundo, waache miruzi, wapige kelele. Kwa sababu wao kupiga kelele si ndio faraja kwetu.
Kwa hiyo mkubwa ni mmoja tu sasa.
Afrika Mashariki na Kati tunazungumzia Simba Sports.
Hakuna kina Mazembe, hakuna kina nani.
Yaani Afrika Mashariki na ya Kati unazungumzia Simba Sports. Na ndio maana mimi niliwaambia watu wakati tunaanza kwenye pot 1 kuwekwa katika hizi draw, sisi kama Simba Ukiangalia katika timu ambazo zinashiriki katika shirikisho barani Afrika, ukimwondoa Zamalek watano kwa ubora katika bara la Afrika, unakuja kumfuata unamkuta Simba Sports. Na ndio maana niliwaambia watu kila nikikaa naiona Simba nakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Niwaambie Watanzania, niwaambie wana Afrika Mashariki na Kati, wasiwe na wasiwasi, Simba tutakwenda kuiona nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Bana Kisugu, mimi nikushukuru sana.
Asante, nami niwashukuru sana, kazi kubwa na kazi nzuri, hongereni sana.
Asante sana.